Kampuni ya Capemedia na benki ya Co-operative ambazo zinalenga kuhamasisha vijana kutoka umri wa miaka 18 hadi 35 katika kila sehemu ya nchi kuhusu kuwekeza kupitia app ya simu inayofahamika kama Yeah. Anastasia Mukabi na mengi zaidi.
Vijana katika kaunti ya Kisumu walipata furaha kwa kufurika katika chuo cha kiufundi cha Kisumu ambapo waliweza kutumbuizwa na wasanii mashuhuri.
Hey manze, leo tuna have fun courtesy of Co-operative manze. Wase wanafaa kudownload hiyo app na wase wa save, si ndio mayouth dem?
At least a lot of students have opened the bank. They'll be saving the money and it's just a good experience.
Haya yanajiri baada ya kampuni ya Capemedia kwa hisani ya benki ya Co-operative kuwapa vijana wa eneo hili pia mafunzo na kuwahamasisha waweze kupata ujuzi wa kifedha kwa kujisajilisha katika apu ya simu ya Yeah.
We are here because we want to encourage financial literacy among our young people. We want them to learn how to deal with money and also how to make money.
Wakionekana kuwa na bidii katika kujisajili katika apu hiyo, wawakilishi wa benki ya Co-operative wameelezea jinsi ya kujisajili kwenye apu hiyo.
They make a lot of money and sometimes they don't know how they can get more money with what they make. So we are here to tell them you can open a Yeah account. And we are saying you just download the app. From that app, you are able to open and I mean to do your transaction right away. It's really digital, just on the palm of your hand.
Isitoshe, wawakilishi hawa waliweza kunukuu jinsi apu hiyo ya Yeah itamnufaisha kijana yeyote atakayejisajili.
Nimewaelezea umuhimu kwanza wa ku operate na bank kwa sababu unajua when you have a bank account it's easy.
We are waiting for more mentorship programs to come up so that we can be able to at least help the youth navigate through their passion.
Aidha, iliweza kubainika kuwa vijana wengi wataweza kujiajiri kwani kupitia app ya Yeah wataweza kupata mafunzo chungu nzima kila Alhamisi jinsi watakavyoanzisha biashara zao ili kujiendeleza. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.